Hivyo moja katika majina yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Al-Muzammil. Mwenyezi Mungu anamwambia ya ayyuhal muzammil, ewe uliyejifinika finika. Na hapa tunapata somo kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma Al-Qur'ani yote hakuna hata sehemu moja amemwita mtume kwa jina lake, hakuna kabisa. Hakuna hata sehemu moja utapata ya Muhammad, hakuna. Na hii pia inatuonesha utukufu wa mtume mbele ya mitume wengine. Na tukisema hivi usiseme tunabagua kati ya mitume, eh? Mtu anaweza kutatizika akasema Mwenyezi Mungu amesema la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, sisi hatutofautishi kati ya mitume wake. Kweli hatutofautishi, lakini hatutofautishi katika nini? Hili ni swali wafaa kujiuliza. Aya imezungumzia iman, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi fil iman. Hatutofautishi katika kuamini, tuwaamini wote, si kama wale Mayahudi waliosema nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, tuamini baadhi na tunawakufuru wengine. La, sisi tunawaamini wote, lakini ikiwa katika ni kuboresha, mwingine ni bora kuliko mwingine, limethubutu katika Qur'ani, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hivyo Alhaqu subhanahu wa ta'ala hakuwahi kumuita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani kwa jina lake, hakuna ya Muhammad. Na sio kuwa hakuna mitume wengine walioitwa hivyo, wapo. Ukisoma katika Qur'ani utapata ya Yahya khudh alkitaba biquwa, ya Musa innahu ana Allah, ya Isa ibn Maryama anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaina min duni llah, ya Daudu inna ja'alnaka fil ardi khalifa makhalifa fil ard, ya Adam ambihum bi asmaihim. Umeona eh? Yani mitume wengi ambao kwamba Mwenyezi Mungu, Sayyidina Nuh alayhi salam anaambia nini? Ya Nuh innahu laysa min ahlik. Mitume wanaitwa na ya nida, ewe Nuh, ewe Isa, ewe Musa, lakini hupati ya Muhammad. Naangalia katika maajabu ya Al-Qur'an Al-Karim, eh? Ya zimekuja mara 25 katika Al-Qur'an Al-Karim. Kunadiwa mitume wa Mwenyezi Mungu. Aliyenadiwa kwa wingi ni Sayyidina Musa alayhi salam, mara 11 amenadiwa ya Musa katika Qur'ani, akifuatiwa na Sayyidina Isa mara 3. Kwa hivyo zikaja mara 25 kwa idadi ya mitume ambao kwamba ni ngapi? 25 waliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Na mitume wanane wameitwa kwa ya katika Al-Qur'an Al-Karim. Wanne ni ulul azm, wale watano wa bora, Sayyiduna Nuh alayhi salam, Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, ya Ibrahimu a'rid an hadha, ametuambia Mwenyezi Mungu, Sayyiduna Musa alayhi salam, Sayyiduna Isa alayhi salam. Hata wale mitume watano bora, wanne wao wameitwa kwa ya, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuitwa kwa ya. Hiyo yote kuonesha utukufu wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bali kubwa zaidi ni kwa wale umam waliotangulia, sawa wawe ni manasara kwa Sayyiduna Isa ama wawe ni Mayahudi kwa Sayyiduna Musa, walikuwa wakisubutu kuwaita mitume wao kwa majina. Idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuk an yunazzila alayna ma'idatan min as-sama. Angalia, idh qala alhawariyuna, nazungumzia hawariyuna masahaba Sayyiduna Isa, Mola wako anaweza, ya Isa, wanamuita kwa jina lake. Kule kwa Sayyidina Musa alimwambia nini? Mwenyezi Mungu anatutolea hikaya, asema idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, wakamuita pia ya Musa. Lakini yuko yoyote katika masahaba wa mtume ambaye kwamba anamuita mtume ya Muhammad? Hakuna. Utasikia ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Na lilikuja katazo haswa ani katika Al-Qur'an Al-Karim. Ukirudi katika Sura An-Nur aya ya 63, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia La taj'alu duaa ar-rasuli bainakum ka duai ba'dikum ba'dha, musifanye kumwita mtume kati yenu kama mnavyoitana nyinyi, sijui Ali, Saidi, Ahmadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam haitwi hivyo. La taj'alu duaa ar-rasuli bainakum ka duai ba'dikum ba'dha. Na katika maajabu ya nambari katika Qur'ani, maulama wanatuambia aya hii imekuja ni nambari 63, ambapo kwamba ndio umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutaka kututhibitishia kuwa hukumu hii ni wakati wa uhai wake na baada ya kufa. Hakuna kumuita kwa jina. Ya ayyuhal muzammil, ewe muzammil, ewe uliyejifinika finika.